Kuna baadhi ya watu wamekuwa wakiuliza maswali kupitia jukwaa hili la Mbwaduke Stats Sport Next Level kuhusiana na kocha Sead Ramovic wa Yanga, kocha mpya aliyetoa viatu vya Miguel Gamondi. Ndiye kocha mpya ambaye ameibua maswali, lakini maswali mengine hakika hatuna majibu, lakini maswali baadhi yaliyokuwa yakijirudia mara kwa mara ni matatu ambayo tutajaribu kuyajibu. La kwanza, swali lilokuwa likiulizwa na wengi kuhusiana na Ramovic kupitia jukwaa hili ni kwamba aliondokaje huko alikotoka, aliondokaje kwa lugha nyingine katika klabu ya TS Galaxy ya ligi kuu ya Afrika Kusini kabla ya kuja kujiunga na Yanga. Hilo la kwanza. La pili liliulizwa kwamba ilikuwaje kwake mpaka ameongoza katika mechi 6 za ligi kuu ya Afrika Kusini, halafu ikawa timu yake TS Galaxy ndio timu pekee haijapata ushindi wowote mpaka sasa baada ya mechi 6. Imekuwaje vipigo? Imekuwaje akawa na matokeo mabovu kwa lugha nyingine? Imekuwaje results matokeo yakawa mabovu kwa msimu huu kiasi cha kuwa ndio timu pekee haijashinda? Kwa sababu katika mechi 6 tulieleza ni kwamba imetoa sare 2, imefungwa mechi 4, iko mkiani wa msimamo wa ligi kuu ya Afrika Kusini mpaka wakati yeye anatoka ikiwa na pointi 2 tu kati ya michezo 6 ambayo ilipaswa kuwa na pointi 18. Performance, kiwango cha ufanisi kikiwa asilimia 11.1111, around asilimia 11. Kwa nini matokeo hayo mabaya? Hilo ni swali lingine ambalo tulipata kuulizwa kupitia baadhi ya mashabiki. Lakini la tatu la kujirudia ni kwamba je, ataweza kuvaa vyema viatu vya Gamondi, kwa maana kwamba kufikia kile alichokifanya Gamondi au zaidi? Gamondi yeye ataweza kufikia kile alichokifanya Gamondi? Nadhani inaeleweka, tunamaanisha hivyo. Haya ni baadhi ya maswali ambayo yalikuwa yakijirudia rudia. Kama nilivyosema awali, maswali yamekuwa mengi, mengine hatuna majibu nayo kwa sababu jukwaa letu Mbwaduke Stats Sport Next Level huwa tunajitahidi kufafanua au kutoa maoni yetu kwa facts, kwa ushahidi na sio maneno maneno matupu. Sasa tutajaribu kuyajibu kama ifuatavyo. Ili la kwanza ili ni kwamba Novemba 7 mwaka huu, kwa maana nyingine mwezi huu huu, Mwalimu Ramovic alitangaza kujiuzulu katika klabu ya TS Galaxy, na hiyo ni baada ya mechi yake ya ligi kuu kule nchini Afrika Kusini PSL kuisha kwa sare ya 1-1 dhidi ya Stellenbosch. Katika mazungumzo yake baada ya mechi akatangaza kujiuzulu kupitia matangazo ya televisheni kabisa. Sababu zipo kadhaa, lakini kubwa alichokisema ni kwamba yeye anataka awe katika timu ambayo inapigania mataji. Ile TS Galaxy anaona ambayo alijiunga tangu msimu wa 2021-22, huu ukiwa ni msimu mwingine tena tangu msimu huo, haionyeshi kuwa na shauku ya kutaka kutoa mataji, ya kutaka kutoa taji la ligi kuu ya Afrika Kusini PSL, na hiyo ni sababu mojawapo. Lakini sababu kubwa kati ya hizo akasema ni kwamba anaona kana kwamba timu ambayo imekuwa ikiuza zaidi wachezaji wake nyota katika kila msimu, anaona ni ngumu kufikia lengo la kutoa mataji. Kwa hiyo ina sababu inafanana ile ya kwanza, kwamba yeye katika kipindi ambacho ameifundisha TS Galaxy ameona katika kila msimu anajitahidi kupambana kutengeneza timu, alafu mwisho wa msimu management, uongozi wa timu ukiongozwa na mmiliki wake Tim Sukazi, imekuwa ikikubali kuuza wachezaji wake nyota na hivyo kujikuta kila msimu akianza upya kujenga timu, jambo ambalo anaona ni ngumu kwa timu yenye mwenendo huo kufikisha lile lengo lake la kupigania mataji. Kwa hiyo aliondokaje? Alijiuzulu, hakufukuzwa. Kuhusiana na lingine hapa taliangalia swali la tatu kabla ya kuja swali la pili. La tatu, je, ataweza kuvaa viatu vya Gamondi na kupata matokeo aliyopata Gamondi au zaidi? Tukumbuke Gamondi aliwezesha Yanga kutoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, ameiwezesha Yanga kutoa kombe la shirikisho la benki ya CRDB, ameiwezesha Yanga kutoa ngao ya jamii msimu huu, ameiwezesha Yanga kuingia hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu, lakini msimu uliopita pia alikwenda mbali zaidi katika ligi ya mabingwa barani Afrika, alikwenda mpaka hatua ya robo finali walipotolewa kwa penati na Mamelodi Sundowns. Na hivyo mnaposema kwamba kufikia kiwango cha Gamondi ama zaidi, anamaanisha matokeo mazuri ya Gamondi wakati akiondoka Yanga. Gamondi hata katika mechi zao dhidi ya watani wa jadi Simba, yeye katika mechi 5 alizoziongoza, aliyoiongoza Yanga akiwa kama kocha Tangu atue ameshinda mechi 4 mfululizo, mechi ya kwanza akifungwa kwa penalti katika fainali ya Ngao ya Jamii kule jijini Tanga msimu uliopita kwenye uwanja wa Mkwakwani. Kwa hiyo ana mwenendo mzuri. Kwa hiyo tunaposema je, ataweza, hapa ni utabiri, ambalo jambo ambalo sisi jukwaa hili la Mbwaduke Stats Sport Next Level hatuna maarifa hayo, uwezo huo, karama hiyo ya utabiri. Ni swala la kusubiri, kwa sababu mpira wa miguu na hasa nafasi za makocha hata wachezaji huwa ni 50 kwa 50. Kwa maana ipi? Kocha anaweza akawa katika timu A akafanya vizuri, alafu akaenda katika timu B, yale mazuri aliyofanya katika timu A yakapotea kabisa, ikabaki historia, kwa maana kwamba akavurunda katika timu B. Na kinyume chake ni sahihi, wapo makocha anatoka katika timu A amefanya vizuri sana, akitarajiwa akafanya vizuri katika timu B, lakini akaenda katika timu B akavurunda zaidi. Najua mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, kama unafuatilia mpira wa miguu, mifano unayo mingi kuhusiana na hiki tunachokisema. Nitakupa tu mfano. Kocha Nasreddine Nabi wakati akitua Yanga, yani yule ambaye alitangulia kabla ya Gamondi, alitupiwa virago katika klabu ya El Merreikh ya Sudani kwa matokeo mabaya. Ndio, lakini Yanga wakamchukua akiwa ametoka kufukuzwa, ametoka kupigwa chini, kuwa fired na klabu ya El Merreikh. Kufika Yanga, alichokifanya wote tunakifahamu. Aliwezesha Yanga kutoa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara mara mbili mfululizo, ikiwa ni ukombozi kwao baada ya kukosa taji hilo la Ligi Kuu Tanzania Bara ambalo lilikuwa likitwaliwa na watani zao wa jadi Simba mara 4 mfululizo, sote tunakumbuka vizuri. Lakini Nabi akaenda mbali zaidi, akatwaa kombe la shirikisho la benki ya CRDB mara mbili mfululizo, akatwaa taji la Ngao ya Jamii mara mbili mfululizo. Lakini hiyo haitoshi, Nabi akaipeleka Yanga fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika CAF, stage ambayo Yanga haikuwahi kufika hapo kabla tangu kuanzishwa kwa michuano ya kombe la shirikisho kwa muundo mpya kuanzia msimu wa 2003 2004 mpaka ilipo sasa. Kwa hiyo Yanga ikafika fainali tena chupu chupu itwae ubingwa, lakini kanuni ya bao la ugenini ikawaathiri katika fainali yao dhidi ya USM Alger, kwa sababu kwa Mkapa walifungwa 2-1, Algeria nao wakashinda 1-0, matokeo yakawa 2-2, wakakosa taji kwa sababu ya faida ya bao la ugenini walioipata USM Alger. Kwa hiyo alionyesha kiwango kizuri sana Nabi na kuifanya Yanga kuwa miongoni mwa timu zilizokuwa zikiwania tuzo ya klabu bora ya mwaka ya CAF, tuzo ambazo zilitolewa kule Marrakesh mwezi wa 12. Nabi alifanya vizuri sana, lakini alikotoka alikuwa amevurunda sana, na mifano mingine iko mingi ya makocha amefanya vizuri A sehemu A kwenda sehemu B amevurunda. Wewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats unafahamu. Kwa sababu hiyo ili swali ni gumu kulijibu kwamba Ramovic ataweza kufikia kile alichokifanya Gamondi ama zaidi. Anaweza kweli akafanya na akazidi, au anaweza akafanya kinyume chake, kama ambavyo mifano iko mingi duniani kote, na sio tu kwenye Yanga na sio tu katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Swali ambalo sasa naona hili la kulimalizia ni la tatu, kwamba imekuwaje results, matokeo yamekuwa mabovu. Hili linahusiana na ile pointi ya kwanza kwamba kwa nini alijiuzulu. Iko hivi, klabu ya TS Galaxy ambayo mmiliki wake ni bwana Tim Sukazi, huyo unayemuona hapo kwenye screen yako kwenye picha, yeye ni mfanyabiashara mkubwa sana, ni milionea. Katika malengo yao yeye na uongozi wake katika klabu ya TS Galaxy, inaonekana kweli kutwaa taji la Ligi Kuu ya Afrika Kusini si miongoni mwa lengo, kwa sababu katika kila msimu miongoni mwa misimu hii ambayo alikuwa akiongoza kocha Ramovic, ni kweli walikuwa wakifanya biashara sana ya kuuza wachezaji wao nyota katika kila msimu. Na mbaya zaidi, wachezaji wenyewe hao nyota wanauzwa katika klabu shindani katika Ligi Kuu ya Afrika Kusini, sio nje ya Afrika Kusini. Wanaokwenda kuchukua wachezaji karibu kila msimu, wachezaji wanaong'ara sana, wanaofanya vizuri na kutwaliwa, wanaoenda kujivunia wachezaji pale ni pamoja na nani? Ni pamoja na Simba na Yanga za Afrika Kusini. Naposema Simba na Yanga za Afrika Kusini, namaanisha zile timu kubwa zaidi zenye hadhi ya Simba na Yanga za Afrika Kusini, ambazo ni nani? Ni Kaizer Chiefs. Kaizer Chiefs hawa wamekuwa wakijizolea tu, wakijichukulia tu wachezaji katika kila msimu kwa TS Galaxy, lakini pamoja na nani? Orlando Pirates. Orlando Pirates nao wamekuwa wakipita tu katika klabu ya TS Galaxy kama wanavyofanya katika klabu nyingine ndogo na kujitwalia wachezaji nyota karibu katika kila msimu. Lakini nyingine zinazojitwalia wachezaji pale ni pamoja na Mamelodi Sundowns. Mamelodi kule Afrika Kusini PSL ni kama Azam fulani hivi. Ni timu ambayo uwekezaji uko mzito, ina wachezaji nyota, ina msuli wa kuchukua wachezaji nyota, nayo imekuwa ikijichukulia TS Galaxy karibu katika kila msimu panapokuwa na mchezaji nyota. Lakini zipo klabu nyingine pia, mpaka SuperSport United Nayo inaenda inajichukulia wachezaji na klabu nyinginezo. Mfano, katika msimu uliopita yeye timu yake ilifanya vizuri ambavyo ilifikia rekodi ambayo haikuwahi kufikiwa tangu TS Galaxy ianzishwe na kushiriki katika ligi kuu ya Afrika Kusini PSL. Ni kwa sababu gani? Ramovic msimu wa 2021-22 TS Galaxy ilimaliza katika nafasi ya 13. Msimu wa 2022 2023 TS Galaxy kwa jitihada alizofanya Ramovic, kwa rasilimali wachezaji alionayo, akapambana wakamaliza katika nafasi ya 10 wakiwa na pointi 35. Kwa lugha nyingine walipanda. Msimu uliopita 2023 2024, wote performance TS Galaxy kwa vipimo vyake ilifanya kazi kubwa mno chini ya Ramovic, ikaenda mpaka kumaliza nafasi ya 6 ikiwa na pointi 44, performance ya asilimia 49, kwa sababu pointi 44 kati ya pointi 90 za ligi kuu ya Afrika Kusini. Sasa malengo ya kocha ikawa msimu huu 24-25 walau wapige hatua zaidi kutoka nafasi ya 6. Ndio zilikuwa ndoto zake Ramovic. Badala yake ni nini? Wakauzwa nyota 7 wachezaji wapya, amini wachezaji nyota 7 wa TS Galaxy wakatwaliwa na timu hizi zilizozitaja, kwa maana ya Kaizer Chiefs, Orlando, Mamelodi, SuperSport United na nyinginezo. Wengine wakatoka kutokana na sababu nyinginezo mbali na kuuzwa. Baadhi ya wachezaji hao ni nani? Bernard Parker pamoja na Vuyo Mele, wao umri ulikuwa umekwenda kidogo. Uongozi wa TS Galaxy ukaona wahusishe katika benchi la ufundi, jambo ambalo hata hivyo kwa Bernard Parker halikuwezekana kwa sababu alikuwa na malengo mengine zaidi, akarudi katika klabu yake ya zamani ya Kaizer Chiefs. Kwa hiyo Bernard Parker walimpoteza, Vuyo Mele walimpoteza. Nahodha wao Given Msimango ni miongoni mwa wale ambao walikuja akatwaliwa, mchezaji nyota kabisa katika timu hii Given Msimango. Yeye ni miongoni mwa wale ambao walienda katika timu kubwa hizi, alikwenda Kaizer Chiefs. Mwingine aliondoka Sanoka, beki ambaye ni pacha wa Given Msimango, na aliondoka. Mulesi Buthelezi golikipa, Batus au Bas kiungo, naye ameuzwa kaondoka. Tato Kiba naye aliondoka, lakini aliondoka pia na Lehonolo Mojela. Kwa hiyo hawa baadhi tu wangapi hapa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ni baadhi ya wachezaji walioondoka katika timu hii kufikia mwishoni mwa msimu uliopita. Lakini mwingine Fiacre Ntwari golikipa nyota, naye ni miongoni mwa wale ambao wameondoka. Matokeo yake kukuwa na mbadala, tena mbadala wenye kiwango walau cha kufikia kama hawa, kwa mujibu wa vile anavyotaka Ramovic. Miongoni mwa nyota wachezaji walioletewa, kwa mfano katika washambuliaji kaletewa Victor Lesoalo. Yeye ametoka katika klabu ya Mazulu ambako msimu mzima alicheza mechi 22, kafunga mabao 3, na yeye ni center forward. Ndio anayemtegemea sasa miongoni mwa wachezaji wa safu ya ushambuliaji waliopo katika TS Galaxy. Sasa hali hii ndio ambayo mwisho wa siku ilimfanya Ramovic kubwaga manyanga. Kwa mbali ukitafakari unaona kuna mashiko fulani hivi. Kwa sababu gani? Wachezaji 7 nyota katika timu ni wengi mno. Maana kama wao wanatumika mara kwa mara, chukulia kwamba ni Yanga ya Gamondi E ambayo iliyopo katika msimu wa ligi kuu Tanzania Bara 2024-2025. Chukulia tu kwamba nyota 7 miongoni mwa wale wanaoanza mara kwa mara. Mfano Djigui Diarra. Djigui Diarra ujue kwa wao ndio kama huyu Fiacre Ntwari ndio golikipa, kaondoka kauzwa. Chukulia kwamba Ibra Baka kauzwa, ndio tunazungumzia Given Msimango. Chukulia kwamba Sanoka kauzwa, Puso Sanoka chukulia ndiye Dickson Job, maana hao ndio mabeki wawili wakati mhimili Ibra Baka awe na Dickson Job, au Ibra Baka na Bakari Nondo Mwamnyeto, au Bakari Nondo Mwamnyeto na Dickson Job, wawili mabeki wa kati mhimili wameuzwa wote. Lakini katika wachezaji wengine pamoja na viungo, chukulia kama Batus Obas, yeye ni kama alivyo Mudathir Yahya Abbas na Khalid Aucho Doctor. Katika mfumo wao wa baada ya golikipa 4-2-3-1, wale wawili wakati huwa ni pamoja na Obas, naye kauzwa. Upo. Kwa hiyo hesabu wachezaji nyota, chukulia awe Stefan Aziz Ki, Peodoh Pacome Zouzoua, Maxi Mpia Nzengeli, wote wauzwe, halafu bila kuletewa mbadala. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una share, una comment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.